لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah القائل في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na wote watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba sisi kwa ujumla na kwa pamoja Allah mtukufu atujalie tuwe miongoni mwa watakaofuata mwenendo wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile tunamuomba Allah tabaraka wa taala atupe tawfiq katika amal na atujalie tuwe ni katika waja waliokuwa wema na atupe mwisho uliokuwa mwema. Watukufu wa Islam, wapenzi wafaidika na mawaidha, tukiwa tunaendelea na silsila au mrorongo wa kuyataja majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na fadhila zake. Endapo tutayajua majina yake Allah tabaraka wa taala, basi ni sababu ya kuzijua fadhila zake Allah tabaraka wa taala. Kwani majina haya, watukufu wa Islam, yana athari kubwa katika maisha ya Muislam. Ndipo pale aliposema Allah tabaraka wa taala, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, na kwake yeye Allah tabaraka wa taala ana majina mazuri, ana majina matukufu, basi muombeni kwayo kupitia majina hayo. Watukufu wa Islam, Allah tabaraka wa taala hakuacha kuyataja majina yake katika Qur'an. Kwa ajili hiyo leo tutakuwa ni wenye kuendelea na jina hili ambalo ameitwa nalo Allah tabaraka wa taala, nalo si jengine Almajidu jalla jalalu. Allah tabaraka wa taala ameitwa Almajidu albalighu nihaya fil majdi wal azama, yeye ndiye wa mwisho katika ukomo, katika utukufu na cheo na ukubwa na uwezo. Yani ni wa pekee katika sifa ya kupitiliza ya pekee kabisa, yeye kuwa amesifika kwa cheo kikubwa na utukufu na ukubwa. Jina hili wanasema lina fadhila kubwa sana katika maisha ya Muislamu. Atakayelisoma jina hili Almajidu fil khalwa bil kathrati hatta yahissu bihalati ajiba dhaharat al-anwar al-ilahiyya ala qalbihi insha Allah. Mtu atakayelisoma jina hili Almajidu akiwa peke yake, akalisoma kwa wingi, akawa siku zote ni mwenye kulikithirisha jina hili Almajid, kulisoma katika maisha yake, basi paka ikapelekea kuhisi hali fulani ya ajabu katika nafsi yake, au kuhisi kitu fulani baada ya kuwa analisoma jina hili, basi wanasema dhaharatil anwar alilahiyya, zitadhihiri aina au chembe chembe za kumjua Allah tabaraka wa taala, zitadhihiri moja katika nuru ya kuhisi kwamba yuko pamoja na Allah tabaraka wa taala. Bila shaka haya ni matokeo baada ya mtu huyu kulizingatia na kulisoma jina hili Almajidu, basi atazipata chembe chembe au atapata hisia katika moyo wake insha Allah ya kumjua Allah tabaraka wa taala na kujua utukufu wake Allah tabaraka wa taala na kujua uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Kwa nini ndugu zanguni Waislamu tunayasema haya? Mtu anapolisoma jina hili Almajid, baada ya kujua Yeye ndiye wa pekee katika ukomo wa cheo na utukufu na uweza. Ni pale ambapo ndugu zanguni Waislamu tunapoyaona mambo aliyoyatawalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwezo aliyokuwa nao Allah Tabaraka wa Ta'ala, nguvu alizokuwa nazo na cheo alichokuwa nacho Allah Tabaraka wa Ta'ala, basi tunapata kuhisi, tunapata kuweza kujua uwezo wake, tunapata nuru ya iman katika nafsi zetu kujua kwamba Allah Tabaraka wa Ta'ala yeye ndiye mwenye cheo na yeye ndiye mwenye nguvu na yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa kwa haki. Leo tunapoangalia katika alivyoviumba tunapata kujua ya kwamba Allah Tabaraka wa Taala yeye ndiye anayestahiki kupewa cheo na utukufu na nguvu za hali ya juu Allah Tabaraka wa Taala. Leo tuangalie mwanadamu au mwanamke anapokuwa amebeba ujauzito, ni kitu gani anakibeba katika tumbo lake? Ni kitu gani anakuwa amewekewa katika tumbo lake? Leo angalia Allah Tabaraka wa Taala anapotuambia katika Qur'ani, anasema hivi, katika nafsi zenu hampati mazingatio. Angalia pale mwanamke anapokuwa ni mjamzito amebeba kiumbe katika tumbo lake. Angalia uwezo aliokuwa nao Allah Tabaraka wa Taala, anakijalia kiumbe kile kinakaa kwa muda wa miezi 9. Hakuna chakula ambacho chochote kile labda mzazi anakichukua anakiweka katika tumbo lake, bali Allah Tabaraka wa Taala anaandaa njia zingine za kuweza kukilishiliza kile kiumbe ambacho kiko katika tumbo lake. Huu ni uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala, na ni cheo kikubwa ambacho tunastahiki kumpa Allah Tabaraka wa Taala kwa utukufu na nguvu alizokuwa nazo. Kwa hiyo kupitia jina hili litampelekea muumini wa Kiislamu kuhisi katika nafsi yake alama au kupata nuru ya iman ya kumjua Allah Tabaraka wa Taala. Lakini pia wanasema idha qara'ahu ala inai fihi ma'in, atakapolisoma jina hili katika chombo chenye maji, kwa maana ya kwamba umechukua labda chombo chenye maji kisha ukakisomea au ukasoma jina hili Al-Majid ndani yake, thumma suqiya al-marid shufiya insha Allah, kisha ukamnywesha chombo kile ambacho umelisoma jina hili Al-Majidu, kisha ukamnywesha kwenye kile chombo ambacho umekisomea ndani yake jina hili Al-Majidu, basi Allah Tabaraka wa Taala kwa uwezo wake na utukufu wake atairejesha afya yake, atampa ponyo mgonjwa huyu. Lakini pia wakasema katika faida zake na fadhila zake, man qaraa hadha al-ism, atakayelisoma jina hili Almajidu ala inai fihi mashrubin hul au halwin, atakayelisoma jina hili katika kinywaji ambacho kitakuwa ni kitamu, mfano kama juisi au maziwa na kadhalika, mfano wa kinywaji ambacho ni halal kinafaa kunywewa, akalisoma jina hili ndani yake Almajidu, basi wanasema thumma sharibahu lam yamrad insha Allah, kisha akanywa katika kile kinywaji, basi hatoumwa kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala. Yani Allah mtukufu atamwepusha kutokana na maradhi. Japokuwa tunasema maradhi ni katika mitihani miongoni mwa mitihani yake Allah Tabaraka wa Taala, lakini Allah mtukufu atamwepusha na maradhi yale ambaye yatamsababishia kuibadilisha afya yake. Huenda yangekuwa ni maradhi makubwa, basi Allah Tabaraka wa Taala akamwepushia maradhi yake. Mfano wake ndugu zanguni Waislamu ni kama haya maradhi ya korona. Leo tunawaona watu wamechukua hatua za umakini sana wa kujilinda na kujikinga, lakini japokuwa tumeweka umakini wa kujikinga na kujilinda, lakini lazima tuipeleke kinga ya zaidi kwa Allah Tabaraka wa Taala kuliko hizi kinga ambazo tunazojikinga tumewekewa au tumewekeana sisi kwa sisi baina yetu. Lakini kinga ya kweli itokayo ni inatoka kwake yeye Almajidu, inatoka kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile wakasema man akthara min dhikrihi sharufa baina nnas, atakayekuwa ni mkithirishaji, Ni mzidishaji wa kulitamka jina hili Almajidu, Almajidu katika maisha yake, analitaja mara kwa mara, basi Mwenyezi Mungu atampa heshima na cheo na utukufu baina ya watu. Utafanya kuheshimika baina ya watu, utafanya kupendeka baina ya watu, watu watakuwa ni wenye kukuheshimu na watu watakuwa na kuwa na heshima na wewe, watakuwa ni wenye kukusikiliza na kufuata kile utakachokuwa ukikizungumza. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Faidika na mawaidha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.